Leo tangu nianze siasa karibu miaka 30, leo ndio nimepata watu hapa Angurai imefurika kweli kweli. Kana ndio kweli. Kwa hivyo nasema.
Mimi nataka Busia muzalishe ekari 10,000 ya mchele, ndio tuwache kulete mchele kutoka nje, tupate mchele kutoka Busia, mulishe Kenya na mulishe Busia. Mutafanya hivyo? Na mimi nimekubaliana na huyu gavana wenu, mimi nakuja hapa kwa hiyo mradi. Huyu Otuoma nimekubaliana na yeye, nakuja hapo next week, next month, hiyo mwezi wa pili mimi nakuja kuanzisha hiyo mradi upya, kwa sababu nilikuwa nimetengeneza hiyo mradi wakati nilikuwa waziri wa kilimo. Hawa watu wa rege wakakuja wakakoroga mpaka ikaharibika. So sasa nimepanga tena. Tunaelewana jameni? Na sio hapa Busia peke yake, tunapanga mambo ya kilimo ya mchele kule Mwea, tunapanga ingine kule Bura, tunapanga ingine kule Tana River, kwa sababu tunataka tuzalishe chakula ili tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na wakulima ndio watakuwa watu wa kipaumbele kutusaidia kuzalisha chakula. Watu wa Busia tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mambo ya stima, huyu huku Kaunya na hao wabunge wenu wameniuliza, wameniambia, unajua huyu huku alikuwa anaitwa Oku. Huyu Oku Kaunya alikuwa DC huko kwetu wakati nilikuwa nang'ang'ana na siasa nikiwa mjumbe, si namna hiyo? Lakini sasa amekuja akanipiga chenga hapa, akaenda kwa kitendawili, mimi nikakuwa rais. Sasa unaona ile hasara amepata. Lakini mimi nasikia nyinyi ndio mlimpeleka huko, nyinyi ndio mlimpeleka huko, mtamrudisha afanye kazi na mimi ama aendelee na kitendawili? Ati afanye na mimi? Hebu nione wale wanasema afanye na mimi. Sasa wewe huku Kaunya unasikia sauti ya wananchi ndio sauti ya Mungu. So mimi nataka niwaambie hivi, tumekubaliana ya kwamba vile vile tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni ndugu zangu vijana. Shida ya Kenya kubwa ni hawa vijana wako wamemaliza shule hawana ajira. Wengine hata wako na certificate, diploma na degree hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaambia kazi kupatikana lazima ipangwe, na ndio sababu nimeweka mipango mara nne. Ya kwanza nimeweka mpango ya housing hapa Busia, vile tunafanya Kenya mzima. Saa hizi nikiongea na nyinyi, vijana 120,000 sehemu tofauti tofauti ya Kenya wanafanya kazi kwa program ya housing, na mimi narudi hapa Februari kuanzisha program ya housing ya hapa Busia. Hapa Busia nimepanga tunajenga nyumba 5,000 na tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Angurai muko? Muko tayari kwa hiyo kazi? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Sikia, kwa hiyo mpango ya housing tuko na kazi ya architect, tuko na kazi ya engineer, tuko na quantity surveyor, tuko na plumber, tuko na electrician, tuko na carpenter, tuko na mason, mpaka mtu ya mkono. Wewe sasa utashindwa kujipanga hapo? Kama hata wewe si architect unajipanga na ile inatoshana na wewe, ama namna gani watu wa Busia? Na mbali na hiyo, tuko na watu wengi wanafanya kazi huko kwa makampuni ya kutuletea simiti. Tuko na watu wengi wanafanya kazi huko kwa makampuni ya kutuletea chuma. Tuko na transporters hapo katikati, hata tanboy wako, hata madriver wako, hata wale transporters wako. Tunataka kupanga ajira hawa vijana wachipate, wako na mambo ya mapato yao, wajisimamie na wasimamie familia zao. Vijana, mko tayari? Jambo la pili, mimi nimeenda Marekani, nimeenda Ulaya, nimeenda Ujerumani, nimeenda Ufaransa, nimeenda nchi nyingi, na wamekubali kutupatia nafasi ya ajira ya vijana. Nyinyi vijana mko tayari? Na ndio sababu nataka mnisikize kwa makini. Ndio sababu tumebadilisha sheria ya CDF.
Huyu mbunge wenu na wabunge wa Kenya nimepeleka.